Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans, katika mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea kwenye kikosi chao kuhusiana yale ambayo yanayoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans. Yanga wanashinda, Yanga wanapata matokeo, lakini inaelezwa kwamba furaha ndio haipo kwenye kikosi chao. Sasa taarifa ambayo huenda ikawa ngumu kwa uongozi ni swala hili ambalo linalozungumzwa kwa sasa. Taarifa ngumu kweli kweli ambayo mimi nimekusogezea hapo, utakwenda kujua kinachoendelea kinaga ubaga ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Watu ni kama vile wameshikilia jambo hili kwa nguvu sana, wakihitaji mabadiliko. Ni kitu gani sasa hicho ambacho kinachofanyika kwa wakati huu? Yote hayo na mengine mengi mimi nimekusogezea hapa katika taarifa hii uweze kujua chanzo na nini ambacho kimefanya mpaka Young Africans kuweza kufikia hapa. Kama safari yao ilianza kunoga wao na kocha wao, lakini nini kimetokea? Yote hayo utakwenda kuyajua hapa katika dakika zote hizi ambazo utakaa na mimi kunipa macho na masikio yako kuweza kunisikiliza na kutizama kuhusiana hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans. Ni nini hiko? Ni hiki hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya hapa nazungumzia Winner Media, jua kwamba taarifa ni nyingi kemkem zitakuwa zimekupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine wanazungumzia hawa ni klabu ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Bana, klabu ya soka Young Africans unafahamu ya kwamba msimu huu unaanza umeweza kufanya usajili mkubwa wa wachezaji wakubwa, wachezaji ambao wenye matumaini ya kwenda kuisaidia Young Africans katika mashindano ya kimataifa na kutetea makombe ambayo wako nayo. Wachezaji hao ni wachezaji ambao ni ghali, lakini pia Young Africans ilijitahidi kubakisha nyota wake wote muhimu kwenye kikosi chake. Sasa klabu ya soka Young Africans baada ya kuweza kumalizana na kocha Hamdi Miloud ambaye alitimkia zake katika klabu moja huko katika nchi za Uarabuni, ambapo inaeleza ya kwamba alipata ofa huko, lakini Young Africans wakaingia sokoni na kupata moja kati ya makocha ambaye alitua kwenye kikosi hicho na mpaka muda huu alikuwa akiweza kuhudumu katika nafasi hiyo. Nazungumzia Romain Folz, miongoni mwa makocha ambao kutabasamu kwake ni mpaka pale mchezaji afanye jambo zuri, lakini tofauti na hivyo muda wote amekula bati, azungumzi na yoyote, yani Waswahili wanakuambia kwamba acheki na yeyote, unaona bana. Sasa kocha huyo inaonekana kama vile nyota haijaendana na mashabiki pamoja na wadau wengi wa soka kuhusiana na kile ambacho anachokitoa kwenye timu yake. Ni kama vile watu hawaelewi namna ambavyo Young Africans wanacheza, namna ambavyo timu inavyopelekwa na kile kinachoendelea. Inaelezwa kwamba watu hawafurahishwi na yale ambayo yapo katika kikosi cha Young Africans kutokana na yale ambayo yameweza kuonekana, ambapo inaelezwa kwamba watu wameandika na kuandika. Anaandika mchambuzi wa soka anasema ya kwamba kocha Romain Folz na kuita mara tatu, timu inakushinda mshua. Tangia kufika kwako hapa nchini nilitilia mashaka juu ya profaili yako pamoja na umri wako mdogo, na heshimu kuwa umehudumu katika time kubwa kama muda mkubwa kwenye timu ya Masandawana, hapa nazungumzia Mamelodi Sundowns, lakini bado naona haukutosha kuwa meneja wa timu kubwa kama Yanga.
Timu yenye pressure kubwa, timu yenye njaa ya mafanikio kimataifa. Football inahitaji good manager mwenye uwezo wa kuendesha benchi zima la wachezaji, kucontrol. Naona umri wako bado huwezi kuwatreat wachezaji kama watoto wako. Rudi nyuma, watangulizi wako akina Nabi na Gamondi wote walitumia advantage ya umri wachezaji hadi wakawaita kama baba yao, kutokana na kile ambacho kinazungumza. Yeye amesimamia katika upande wa hapa nazungumzia upande wa umri, lakini watu wanasema kwamba kile kinachoendelea kwa sasa, wanasema kwamba pengine hapa amna kocha kutokana na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye benchi la ufundi. Lakini anaandika hapa, anazungumzia mchambuzi wa soka anasema kwamba watu wengi wanashindwa kumuelewa kocha mpya wa Yanga, ila kwangu nilimuelewa toka muda sana. Hivi unajua kinachowatesa Simba sio kutokuwa na wachezaji au kutokuwa na kocha mzuri, ila Simba walifanya kuwa na first 11 iliyokuwa haibadiliki, kitu kilichopelekea wakicheza mechi wakafeli. Kocha anashindwa amuingize nani kwa sababu walioko benchi hawana game fitness pamoja na uzoefu. Hii ni tofauti na kocha Romain Folz ambaye anataka mchezaji anatoka benchi awe na uzoefu na mashindano kama aliye uwanjani. Sisi mashabiki tunataka muda wote tumuone Pacome, Max Ekua, Jobu na wengine uwanjani, jambo ambalo kwa kocha mwenye akili hawezi kuchezesha hivyo, kwani anapima uzito wa game. Angalia katika mchezo Azizi Andambwile anafunga Edmund ambao hakuna aliyetarajia, ila Dube ambaye ni mzoefu kakosa nafasi zaidi ya 7. Unaona bana, kwa kile ambacho watu wanazungumza kile ambacho kimetokea, unaona bana, ambapo kila mmoja anazungumza la kwake juu ya Romain Folz ambaye kwa sasa anaonekana. Pia anaandika mchambuzi wa soka Juma Ayo kwa kile ambacho yeye amekitizama. Anaandika Juma Ayo, mchambuzi wa soka, ameonyesha kutoridhishwa na namna Yanga walivyocheza licha ya kuibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Wiliete. Kwa mtazamo wake, kocha Romain Folz ana kiwango kinacholingana na ardhi ya kikosi cha Yanga. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ayo aliandika, msijifanye mnashangaa wapinzani wa Yanga leo hawana lolote, wanacheza kana kwamba ni kikundi cha wakata kachumbali, lakini ukweli ni kwamba kocha Romain Folz hana uwezo. Pamoja na kuwa na wachezaji wa kiwango cha juu, bado timu inacheza mpira mgumu mno. Kwa mfumo huu Yanga watakuwa wakipata matokeo kwa tabu sana. Kama ningekuwa rais wa Yanga, Folz na Fadlu ningewapangia ndege moja kurudi South wakanywe visungula. Unaona bana, kwa kile kinachoonekana kwenye hapa nazungumzia yale ambayo yanayoendelea kwenye hapa nazungumzia moja kati ya stori kubwa ni kuhusiana na kocha Romain Folz. Kuna watu ambao wanahitaji kocha Hasepe aondoke kwenye kikosi chao. Maoni yamekuwa ni mengi ya mashabiki wa kikosi cha Yanga, wengine wakisema bosi tutafutie kocha huyu tuliye naye hamna kitu. Unaona bana, kutokana na yale ambayo yanaendelea. Wewe unaonaje? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, huku tukisubiri kauli.